Walisema wataisimamisha dunia, Afrika nzima itasimama, lakini matokeo yake wamekuja kumsanisha nani Habibu Kyombo. Ni mtu wa kawaida tu, wakati timu yake Mbao ilishuka daraja, timu yake nyingine aliochezea ya Mbeya Kwanza imeshuka daraja. Sasa hapo kuna jipya gani?
Mzee wangu heshima.
Nashukuru. Kwanza nijitambulishe kwa majina. Kwa jina naitwa Ali Rashidi mwenye mkuu, ni mzee wa tawi la Yanga Kibada. Nashukuru kwa ujio wenu na kwa kuja kutembelea leo.
Kuna wananchi ambao wanawatazama muda huu, wapo nyuma kamera wanakuangalia wewe. Kuna mambo mengi ambayo wanakuwa wanajiuliza kuhusiana na swala zima la Yanga. Moja kwa moja tuanzie kwamba saa 7 ya leo wapinzani wana Msimbazi wametangaza kwamba wanakwenda kuisimamisha nchi. Nyinyi kama wananchi mnaichukuliaje kauli?
Sisi kama wananchi na tumeweka mabando yetu, imefika saa 7, lakini tumekutamania tu, hamna kitu. Yaani Simba hawana jipya. Yaani hawana jipya. Yaani wao wako katika kuwadanganya tu mashabiki wao. Kwa sababu kama wangekuwa wa kweli basi tungeona hiyo saa 7 bando. Watu wametupa gharama zao za bando, lakini hakuna kitu. Yaani Simba hawana jipya. Yaani kutapatapa tu. Walisema wataisimamisha dunia, Afrika nzima itasimama, lakini matokeo yake wamekuja kumsanisha nani Habibu Kyombo. Ni mtu wa kawaida tu, wakati timu yake Mbao ilishuka daraja, timu yake nyingine aliochezea ya Mbeya Kwanza imeshuka daraja. Sasa hapo kuna jipya gani? Hebu niambie ndugu mwandishi, kuna jipya gani hapo?
Unaposema hawana jipya huo unamaanisha nini? Kwa sababu ifahamike mpaka sasa klabu ya Simba imebakisha wachezaji watatu wa kigeni. Ina maana bado wana nafasi nyingine ya kuonesha maajabu.
Wepi sasa? Maana yake pale wameshajaa pale. Ina maana baadhi ya watu hawaache. Kagere, kuna Kagere pale hajaachwa au wanamwachaje? Wameshatimia idadi. Sasa ile ina maana ili kuna wachezaji 15 kwa kila tawi, wanani wachezaji wa maforena.
Taarifa za chini kabisa zinasema kwamba muda wote kuanzia sasa Miquissone Konde Boy anarudi.
Sio kweli. Hilo mimi nalipinga, haliwezekani. Kurudisha nani Miquissone? Hata akirudi ni yale yale tu. Kwanza alisema Chama atarudi. Alivyorudi nini alikifanya? Matokeo yake wakaenda wakampumzisha. Sasa hii hakuna jipya kwa Simba.
Kwa Chama wanasema labda kwa sababu hakuwa na mapenzi mazuri na kocha Pablo ndio maana hakuonesha makali yake.
Hakuna Chama pe, Chama ameshakwisha. Chama alivyokuja tofauti na sasa hivi, Chama ameshakwisha. Hakuna jipya wala hakuna somjua Chama. Chama ni wa kawaida sana. Hata wachezaji wetu wa nyumbani wanamzidi Chama.
Kama nani labda?
Kwa mfano kama Shwaboy. Shwaboy utamfananisha na Chama au Babu Kaji? Huwezi kumfananisha. Unaona muziki wake sasa hivi anaocheza nani Babu Kaji? Hey, huwezi kumfananisha na Chama.
Anazunguka uwanja mzima.
Ile shauri nyingine. Wao watabaki tu kutapatapa.
Siku ya jana klabu ya Simba wakiwa ugenini ama wakiwa Misri kwenye pre-season kujiandaa na msimu unaofuata, waliweza kucheza mechi ya kirafiki na Ismaily na kutoka kwa magoli ya 1-1, na goli la pekee la Simba lilifungwa na Agustino Okra. Wewe uliona kwanza ile clip ama goli la Okra uliona?
Sasa ndugu mwandishi, hii ni vitu vya kuchekesha. Simba wamecheza na Ismailia timu B ambao wale wasiocheza zile wasiocheza wasiopata namba ambao waliocheza dakika zile chache ndio waliocheza nao Simba wakapata nani. Kwanza hiyo siku unaosema wao wale Ismailia walikuwa na mechi ya ligi ya kwao na walishinda 2-1. Sasa wao waliposema walicheza na timu kubwa Ismailia, yani ni kuwadanganya mashabiki wao na wanachama wao, kuwadanganya. Lakini sasa unajua walicheza na Ismailia B. Sasa unakwenda kucheza na Ismailia B unasema hicho ni kipimo. Bado hawajatuambia, watu waambie kwanza bado.
Sasa unasema kwa usajili ambao Simba ameufanya kwa msimu huu hauwatishi kwa lolote.
Haututishi na wala hata kidogo. Haini hata kuteteleka vile, si hatuteteleki kwa usajili wao. Ni bado kwanza mwalimu mpya, wachezaji wapya, yani bado watateseka tu, bado tutawatesa, bado tutawatesa.
Unasema mwalimu wao ni mwalimu ambaye ametoka klabu kubwa ya Ulaya, Nyamu Mofi.
Wale hilo wanatutishi. Kuna profesa pale. Kuna profesa wa mpira, sio profesa wa maneno. Pale Jangwani kuna profesa wa mpira Nasreddine Nabi.
Hiyo ni profesa wa mpira, sio wa maneno. Wewe utakuja kuona ndugu mwandishi.
Kurudi kwa Morrison wewe kumekufurahisha vipi?
Kurudi kwa Morrison, Morrison ni mchezaji. Kama ataacha zile tabia zake na ulotovu wake, kama atatulia, Morrison ni mchezaji mzuri. Morrison ni mchezaji mzuri sana tena sana. Mimi naamini akiacha tabia zake zile atacheza mpira. Na mimi naamini Morrison amerudi Yanga, amerudi nyumbani na atakuja kucheza mpira, watu wote watashangaa. Wewe utamwona utasema Morrison yeye huyu, watu wataulizana Morrison yeye. Wewe utakuja kuona ndugu mwandishi. Na hasa siku ya Mwananchi, wewe mwenyewe kwenye wiki ya Mwananchi njoo uwanjani uje kuona burudani. Uje kuona burudani watu wanavyopasuka.
Kuelekea kwenye siku ya Mwananchi tarehe 6, Wanajangwani unahisi kuna kitu gani kipi ambacho umejiandaa na unaenda kuwa surprise nacho?
Yaani vitu vingi vya surprise safari hii. Safari surprise nyingi. Yaani watu wajiandae, watoke mapema, waje kwa wingi uwanjani ili waje kuona burudani. Sio kuja kuona vinzonza, hapana. Kuna burudani za aina nyingi, waje waone usajili waliofanya viongozi wetu, usajili ambao wa maana na wa uhakika. Waje waone burudani.
Kwa mwaka huu itakuwa ni mara ya tatu klabu ya Yanga kufanya siku ya Mwananchi, na taarifa za chini wanasema kwamba Yanga wameegeza Simba na wenyewe kutengeneza siku ya Mwananchi. Hii kauli inakushangaza vipi?
Hii ni shangazi, vitu vya kawaida tu. Hivi ni vitu vya kawaida, wala sio kusema vitu vya kuiga. Kwani mtu hata unaiga nini sasa? Kipi cha kuiga? Ni vitu vya kawaida tu. Ni maneno tu ya kutokujua.
Kuna usajili mpya ambao klabu ya Yanga wamefanya kwa msimu huu kuelekea msimu ujao. Miongoni mwa maingizo mapya ni pamoja na Gael Bigirimana, Lomalisa na Aziz Ki. Tuanzie kwa nafasi ya Lomalisa, beki mpya ambaye amesajiliwa kwenye klabu ya Yanga. Wewe unamzungumziaje wewe kama wewe?
Mimi nasema Engineer Hersi Said hakufanya makosa. Kwanza yeye ni mchezaji mpira na mpira amecheza. Kwa hiyo mchezaji anamjua. Hawezi yeye akatupa kalama kwa kumleta mchezaji garasa. Hilo jambo sio la kweli. Mchezaji yote atakayekuja Yanga lazima atakuwa ameperform na yuko vizuri.
Unaiona wapi Yanga inayofuata? Yanga inayofuata kwa msimu unaofuata?
Yanga kwa msimu unaofuata naiona Yanga mafanikio zaidi ya mwaka ule unaoisha. Mwaka tunaokwenda nao utakuwa ni mwaka wa mafanikio sana. Na mwaka huu nadhani timu yetu kwenye mashindano ya kimataifa tunatarajia tufike kwenye nusu fainali. Maana wenzetu wamezoea kufika robo fainali, lakini sisi mwaka huu tunataka tufike nusu fainali. Na hilo lipo na hilo linawezekana.
Kauli yako ipi kwa wapinzani kutokana na usajili ambao mmeweza kufanya kwa msimu huu?
Kutokana na usajili tuliofanya, wajiandae kwa maumivu. Yanga hii sio Yanga walizozizoea. Hii Yanga mpya, uongozi mpya, mabadiliko mapya. Hii Yanga ni Yanga ya maangamizi. Wajiandae, kila atakayekuja ajiandae kuja kuumia.
Asante sana.